On time.
Vaa barakoa si unayo. Hii ni On Time ya Benzi TV. Mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende. Leo tuko na moja kati ya watu maarufu sana katika tasnia ya mziki Tanzania, namzungumzia Ustazi Juma Namusoma. Tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ustazi Juma, ni watu wa aina gani ambao wanatakiwa kufuturishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wanaotakiwa kufuturishwa ni Waislamu. Waislamu ndio wanaotakiwa kufuturishwa, lakini sana tunatizama watu ambao hawana uwezo. Watu ambao hawana uwezo. Na uzuri wa kufuturishwa, watu sasa hivi wanapika chakula, wanawaita watu, wanaweka mahali wanakaa wanakula. Lakini wale wanaowaita wakumbuke kwamba huwa hawaji na familia zao. Unaweza kaja mwanaume, mama amebaki nyumbani. Kwa uzuri wa kufuturisha, kama kuna nia ya kufuturisha, unampa mtu uwezo wa kwenda kujifuturisha nyumbani kwake yeye na watoto wake na familia yake. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini hiki anachokifanya watu kufuturisha misikitini na ama okay, ni kizuri, thawabu zapatikana, lakini uzuri zaidi ni kumfurahisha mtu na familia yake.
Ustazi Juma, sawa. Ustazi Juma, tunajua wewe unajua dini. Vipi kuhusu watu ambao hawachukulii tahadhari kuhusiana na ugonjwa wa corona alafu wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu atawaponya? Au unawaambiaje?
Siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikwenda huko nchi ya Iraki huko, kukakutwa kuna ugonjwa wa tauni. Alipofika kule akaambiwa, bwana, huku wametoka Madina wamekwenda, walipotaka kuingia katika ule mji wakaambiwa, bwana, hapa kuna ugonjwa wa tauni na ugonjwa huu unaua sana. Sasa ikabidi Sayyidina Umar akauliza, akafanya mshawara na baadhi ya watu wa Madina wale muhajirina, akafanya mshawara na baadhi ya maswahaba wengine, lakini mwisho wa siku, mwisho wa yote Sayyidina Umar akaamua kurudi, hakwenda kule. Sasa akatokea Abu Ubaida akamwambia, unakimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Umar akamwambia, nakimbia kadari kwenda kwenye kadari. Lakini pia Mtume ameeleza katika hadithi nyingi watu wachukue tahadhari, kutokuambukiza na kutokuambukizwa. Kwa hiyo ingekuwa sisi tunafuata maagizo ya Kiislamu na sheria ya dini, kusema kweli katika mikoa ugonjwa usingesambaa. Kwa sababu itakiwa kama kuna wagonjwa waliopata maradhi mji fulani, itakiwa ule mji, watu wa ule mji wasiende sehemu nyingine, na wale watu wa sehemu nyingine wakaenda katika ule mji. Ndio sheria inavyotakikana. Lakini sasa kutokana kwamba sisi sheria huku katika nchi kwetu hakuna, inatakiwa mtu achukue tahadhari sana. Mtu achukue tahadhari katika tahadhari yenyewe katika ugonjwa huu, inatakiwa mtu awe ananawa mikono na sabuni, awe anawa na sanitizer. Sanitizer mtu anatakiwa awe anatembea nayo. Lakini leo watu hawachukui tahadhari na kitu kama hicho, wanachukulia kawaida. Kama kwa mfano unaweza ukaenda masokoni, ukaenda baharini wanakuuza samaki, watu hawachukui tahadhari kabisa. Serikali inatakiwa pia iangalie upande wa masokoni. Watu wanauza vitu sokoni hawana viziba pua na mdomo, hawana sanitizer, hakuna sokoni ukiingia hakuna sehemu utakuta labda kuna sehemu maji, mtu anaingia sokoni atanawa maji. Na watu wanaenda sokoni pia hawana vibana pua, viziba pua na mdomo. Sasa unakuta watu, kwa nini tusiathirike? Nchi yetu tusipokuwa makini, kusema kwetu tutaingia katika janga kubwa sana jamani. Kwa lazima watu wachukue tahadhari, mtu ailinde familia yake. Mtu mmoja akipata ugonjwa huu ameiteketeza familia nzima. Utakuta kipindi hichi mtu anamtuma mtoto wake nenda dukani. Dukani kule mtoto ataenda atashika mahali, nipe kitu fulani, nipe sabuni. Ameshika mahali ambako ameshika mtu mwingine. Atarudi nyumbani na maradhi. Hii pia watu waangalie. Kwa hiyo kuangalia, kuchukua tahadhari sasa hivi, watu wa kwenda masokoni, kwenda madukani, waende watu wazima wenye akili zao, wasiwatume watoto, watoto wakae majumbani, wafanye homework majumbani, wafanye kazi zao za mashule nyumbani. Basi. Kwa hiyo mtu ambaye hachukui tahadhari kusema kwenda muona ni mpunguani na ni mpuzi.
Sawa. Ni kitu gani ambacho unapenda kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Kitu ambacho nakipenda sana kukifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, napenda kufunga, kwa sababu kufunga ndio ibada ambayo ni ya lazima. Napenda kufunga, yani napenda kuswali, napenda kutoa sana sadaka, napenda kufanya mambo mazuri, kuzungumza mazungumzo mazuri yasiyokuwa mazungumzo yasiyokuwa na maana, sifanyi, sipendi. Kusema kweli, napenda kusoma Qur'ani, napenda kusoma vitabu vya hadithi, napenda kusoma vitabu mbalimbali vya dini.
Ah, Ustazi Juma, kweli unayafanya hayo? Hivi mwanamke ambaye yeye anafunga lakini hela yake ya futari anapewa na mwanaume ambaye ni danga, yani sio mume wake, vipi kuhusu funga yake? Hii ni sahihi au?
Ibada ya funga inatakiwa mtu ajipange sana. Watu wengi wanafunga somu zao haziswihi kwa sababu wanavyozichukulia. Mwezi wa Ramadhani ni mara moja kwa mwaka, ni mwezi siku 30 kwa mwaka. Mwezi mmoja tu, yani katika kwa mwaka ni mwezi mmoja. Sasa inatakiwa mtu akijua kama Ramadhani inakuja, inatakiwa mtu ajipange. Mtu asitegemee mwanaume ni awara yake, asitegemee boyfriend kwamba mimi nifunge boyfriend anifuturishe, alafu malipo atakayompa ni kwenda kulala naye kitandani. Hiyo ni haramu. Kwa sababu yule mwanaume anayekulipa, anayekufuturisha ni kama anakuonga malipo yake baadaye afanye na yeye zinaa. Kwa hiyo malipo yake ni haramu. Na kama ni mtu anaitwa sadaka, afanye kama anatoa sadaka kwa mtu ambaye alikuwa hamjui. Lakini pia hapo ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana hata ukisema umbadilishe mtu mpaka afanye kwamba huyu unayempa hii pesa ni mtu ambaye simjui, nampa kama sadaka hawezi kujifuturisha, ni kitu kigumu. Kwa hiyo mchezo unaofanya ni mchezo ambao ni haba manthura.
Wakulungwa pazito hapo, lazima tujipange. Na mwanaume ambaye anafanya kazi za haramu lakini pia anatumia pesa yake ya haramu kwa ajili ya kulisha futari familia yake kwa ujumla, kuhusu funga yao nayo inakuwa ni sahihi au ni vipi ustazi?
Funga itaswihi, lakini ataulizwa kwa nini amechuma haramu. Funga yake inaswihi. Kwa sababu funga ni ibada maalum, ni ibada ambayo imepwekeka. Sasa kila mmoja atalipwa kutokana na jambo. Yaani ukichuma mali kwa njia ya haramu, utaulizwa kwa nini umechuma mali ya haramu. Ukifunga Ramadhani ukafuturu, funga yako imeswihi. Funga yako imeswihi.
Sawa bwana ustazi, umemaliza kihivyo. Hii ni On Time ya Benzi TV. Mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende. Kama huja kusubscribe, subscribe, like, comment na kushare. Kuwa kwanza kupata stori zetu, bonyeza kengele ambayo unaiona.
On time.